Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inahitaji fedha zaidi ili kufanikisha mradi wa kusambaza maji vijijini na kukabili maradhi yanayotatiza wakazi kutokana na uhaba wa maji safi. Wengi wanaotegemea maji ya mabwawa ambayo usafi wake unatiliwa shaka.
Maji chafu katika kaunti ya Pokot Magharibi yamesababisha magonjwa ya tumbo kwa wakazi wengi, wenyeji wakiitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuhakikisha wanapata maji safi na kuondolea dhiki ya magonjwa.
Hii si safi kwa sababu iko dudu hii nyeusi hii naitanga dudu nyeusi hii ya maji ile nakulanga ng'ombe na kwa nyekundu mdomo. Hiyo ndio tunaenda, alafu tunaenda kuangalia, tunatoa saa ile unachota, hata watu namukia asubuhi.
Tunakutana na nyoka, nyoka naenda yake, wewe unaenda yako. Bora ufanye nini? Upate maji. Kwa hivyo tulikuwa katika hatari kubwa sana.
Japo serikali ya kaunti imeitikia wito wao na kuanza kuchimba visima katika maeneo yanayokabiliwa na uhaba wa maji safi, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo anasema fedha zinazotolewa na serikali ya kitaifa hazitoshelezi mahitaji ya kaunti hiyo.
These two agencies, control of budget, National Treasury, West Pokot, ijapo unaona saa iko green, nimejikaza tu kuvaa tai kwa sababu mimi ni kiongozi. Huku serikali hakuna pesa. Hata nashangaa kuna wengine wana pretend kufanya oversight kutoka Senate wanakuja kupiga kelele hapa.
Wenyeji wanasema maji ya visima hivyo yatawasaidia kukabiliana na magonjwa na pia kuanzisha miradi ya unyunyizaji maji mashamba.
Sisi wakaaji pande hii hatutakuwa na ugonjwa ya malaria ama typhoid. Tutakuwa sasa tunakunywa maji special, na hii maji inakwenda hata mpaka shule Kipsere, wakiweka sola inaenda mpaka Kipsere.
Wakulima wetu wapate kazi ya kufanya both in Trans Nzoia and West Pokot to be able to supply their goods and their wares to this place.
Utafiti uliofanywa na shirika la kukabiliana na njaa nchini ACF mwaka 2013 katika kaunti ya Pokot Magharibi unaonyesha kuwa asilimia 61.4 ya wakazi hawapati maji safi, asilimia 75.5 wakitumia maji bila kuweka dawa na asilimia 62.5 wakitembea mbali ili kutafuta maji. Lakini gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Lonyangapuo anasema serikali yake inapania kuchimba visima 92 katika maeneo tofauti ili kuhakikisha wenyeji zaidi ya 42,000 wanapata maji safi ifikiapo mwishoni mwa mwaka ujao.
So kwa hivyo borehole moja ambayo ni productive kama hii yenye tumeangalia productivity yake na ile survey tumeonyeshwa itasaidia.
Ni mradi unaokusudia kuwasaidia zaidi ya watu 3,000 katika eneo hili la Keringet, huku wakazi wakiitaka serikali ya kaunti kufanya hima kuhakikisha inawasambazia maji katika maboma yao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot.